Karibu sana mwanamichezo wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Nduguru, nyuma ya kamera yuko Yusuf. Tunazungumza kutoka dimba la KMC. Tumekuja kuzungumza na meneja wa uwanja wa KMC Madenyeka, tupate kumsikia maandalizi yao, namna ambavyo wanauandaa uwanja kuelekea kurejea kwa michezo ya ligi kuu ya NBC. Tunafahamu uwanja huu sasa utakuwa unahostiwa, unatumiwa na timu mbili kubwa, Young Africans lakini pia Simba. Tunataka tumsikie kutoka kwao mipango yao kuhakikisha kiwanja kinakuwa kwenye usalama, lakini pia vilabu hivi haviji kuleta uharibifu kwenye uwanja huu wa KMC. Wao wanauandaa vipi? Tutamsikia meneja atazungumza mengi. Kaa nasi tumsikie meneja anazungumza nini. Meneja, heshima yako.
Naam. Safi kabisa, nashukuru.
Kwema?
Mungu anajalia, karibu sana.
Hongera sana, uwanja wenu unauza sana hivi karibuni.
Kwa mazingira uliopo lazima uuze.
Lazima uuze.
Yeah.
Kidogo nataka kusikia kutoka kwako. Young Africans nao wametangaza kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani, lakini kuna Simba, kuna KMC mwenyewe pia. Nyinyi kama uongozi, wewe ukiwa kama meneja, mnajiandaa vipi kuhakikisha timu hizi zote zina uwanja kwenye usalama, lakini pia uwezo ukaleta athari tuje kusikia uwanja wa KMC umefungiwa kutokana na sababu moja au sababu nyingine?
Kwanza tuseme kitu kimoja. Tunaipongeza na kuishukuru klabu ya Yanga kuweza kuamua kutumia uwanja huu kama uwanja wake nyumbani. Hilo la kwanza, lakini pia tunaishukuru klabu ya Simba kuamua kutumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani. Ungekuwa na uwezo wa kupeleka hata mkoani na hakuna ambaye angeweza kuwauliza kwa nini mnapeleka. Lakini ukiona unapatwa na wageni kama hawa tena majiant, ujue kwamba kuna kitu fulani kizuri kipo. Lakini swali lako la msingi ni kwamba tunawezaje kuhakikisha kwamba hivi vilabu vitatu ambavyo vinatumia uwanja huu tuweze kufanya navyo kazi ili uweze kutunza na uendelee kubaki katika ubora huu ambao leo upo. Iko hivi, uwanja huu hauwezi kutunzwa na management ya uwanja peke yake au na manispaa peke yake. Kila kitu hapa kitatunzwa na taasisi tofauti tofauti. Lakini kubwa hivi vilabu ambavyo vinatumia huu kama uwanja wa nyumbani nao wana jukumu vile pia la kutunza huu uwanja. Simba Sports Club, Young African, KMC wenyewe wana Kino Boys, wote wana jukumu. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao tunaamini, na kwa kuwa wao wameamua kuomba kutumia kama uwanja wa nyumbani, wanao wataongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba uwanja huu unatunzwa. Yeah.
Mlipokeaje taarifa ya Young Africans kuja kuongezeka hapa baada ya kuwepo kwa Simba na KMC?
Kwa kawaida unapokuwa na maombi ya klabu kubwa kama hizi mbili, tegemea tu kuwa na furaha personal, kwa maana kwamba mtu mmoja mmoja unapokuwa na klabu, una host klabu kama ya Simba, Yanga, lazima furaha itakuwepo. Lakini pia naamini hata kwenye uongozi wa manispaa pia lazima furaha ilikuwepo, kwa sababu wana namna ambavyo wanadhani kwamba moja, tumewasogezea huduma wananchi ambao wako manispaa Kinondoni, lakini mbili, wanajua kwamba kuna pesa itaenda kuongezeka kwenye kile ambacho tulikuwa tumekikadiria kukipata kwenye uwanja huu.
Hapakuwa na usumbufu wowote kuprocess maombi ya Young Africans kwa sababu tunafahamu mwanzo uwanja ulikuwa unatumiwa na KMC na Simba, na tunafahamu Simba ni mpinzani wa Young Africans. Mara ya kwanza alikuwepo KMC, alikuwepo Azam, akaondoka akamwachia Young Africans pale. Yeye alivyosikia taarifa za Young Africans kutaka kupahitaji hapa, hapakuwepo na usumbufu kidogo wa kutaka kubanabana?
Hapana, unajua kwenye mamlaka ya kuruhusu uwanja utumike, Simba hana mahali ambapo sisi anatusema anatubana, na hakuwa na pressure yoyote kutoka kwao. Kikubwa sisi tuliangalia namna ambavyo tunaamini tunaweza tuka accommodate Young Africans. Kwa hiyo tuliangalia ratiba, tukajaribu kuona kwamba namna gani ambavyo tunadhani hizi timu tatu tunaweza kuzi accommodate. Na ukumbuke tu kwamba tulipokuwa tumeletewa maombi haya pia tuliangalia upande mwingine, tukajaribu kuona kwamba je, tunawapa mzigo kiasi gani bodi ya ligi katika kuhakikisha kwamba nao wanatakiwa kuja kuadjust ratiba yao. Na ndio maana kwa sababu tukawa na timu mbili, tukasema ya tatu inawezekana ikawa inawezekana. Na ukumbuke tu pia kwamba hivi vilabu sio mara ya kwanza kutumia uwanja mmoja. Imetumia uwanja wa Uhuru, wametumia Benjamin Mkapa, wametumia Chamazi. Hivyo viwanja, hizi timu mbili zilikuwa hazikwepeki. Lazima ukikuta timu fulani nyingine unaikuta. Lakini pia kule Chamazi wamekuwa wakitumia KMC, pia wametumia Young Africans, wametumia Azam mwenyewe. Kwa hiyo hata JKT, yes. Kwa hiyo bado tumeona kwetu sisi ni jambo zuri kwa kuletewa klabu kubwa kama hizo kwenye uwanja wetu.
Nyinyi mmeanza kuhisi ishara ya faida zozote kwa kuongezeka kwa Young Africans?
Ya, ipo. Faida zipo. Faida yani obviously lazima zitakuwepo kwanza. Moja ni katika yale mapato ambayo tunatarajia kuyapata timu hiyo ya Young Africans inapokuwa inacheza hapa kama manispaa. Lakini pili, unajua unapokuwa unacheza hivi vilabu vikubwa hivi Vinapocheza kwenye uwanja wako, tarajia kuna watu wanatoka kwenye mikoa karibu. Wanapotoka kwenye mikoa karibu, hawezi kutoka hapa kaenda kutafuta hoteli ya mbali na eneo ambako uwanja upo. Kwa hiyo obviously hata wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo watanufaika, kwa sababu wanapotoka, mfano shabiki anatoka Ifakara huko kwetu huko, kaamua kuja Dar es Salaam kuangalia game, maana yake ni kwamba anakuja moja kwa moja kutafuta hoteli ambayo iko karibu na uwanja wa KMC. Kwa hiyo ziko faida ambazo tumeziona na ambazo tunaamini zinaweza zikawa na maslahi makubwa sana kwa manispaa ya Kinondoni.
Kwa makadirio yenu, mna uwanja huu huwa unachukua watu kiasi gani?
Kwa sasa tuna almost watu kama 5,200 kwa maana ya mashabiki. Lakini kumbuke viongozi wetu wamekuwa wakitamani na kuwa na matarajio makubwa sana ya uwanja. Meya Mheshimiwa Songoro alishawahi kuzungumza, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wetu, naibu meya, wote wanatamani, wakiwa wakizungumza wanasema tunatamani kuona uwanja unafika watu 20,000. Ila kwa kuwa sasa tumeanza hapa, tunasema hivi suni inawezekana tukapandisha idadi ya watu kuhakikisha kwamba wanafika lengo ambalo ya viongozi wetu wanadhani na pia mashabiki wanatamani idadi hii iongezeke.
Mpaka sasa uwanja umeshakamilika 100%?
Uwanja huu umejengwa katika hatua mbili tofauti. Zipo sehemu ambazo tayari zimekamilika. Uwanja wa mpira wa miguu unajengwa katika, of course kwa sisi tumejenga katika phase tofauti. Tulianza na jengo la nje, tukaja awamu ya pili ya kujenga eneo la ndani ambalo la kuchezea. Ile eneo kwa kiasi tunaweza kusema almost kama 99% limekamilika. Na ndio maana mpaka shirikisho la mpira wa miguu, bodi ya ligi waliamua kuruhusu. Vipo vitu vidogo vidogo ambavyo vyenyewe haviwezi kuzuia mpira usichezwe, ambavyo tayari viko kwenye track na vyenyewe inawezekana kwenye phase ya tatu vikaja kukamilika.
Mna mpango au mmeshaweka mkakati wa kuona mnaweka taa hapa ziwe zinapigwa mpaka usiku?
Of course mpango upo na watu wanatakiwa waelewe. Huu mpango sio kwa sababu ya klabu ya Simba na Yanga zimekuja hapa. Mpango huu upo toka tumeufungua uwanja, hitaji hili limeonekana. Na nimesema mwanzoni uwanja umejengwa kwa phase tofauti. Wakati mwingine unapokuwa huna token fulani kubwa ya kuweza kufanya jambo moja kwa mara moja, unagawa. Hata tunapokuwa tunaandaa vibanda vyetu huko, tunajenga leo umeweka msingi, kesho umefanya hivi. Kwa sisi kwenye hatua hizi mbili tumefikia hapo, lakini hatua ya tatu ilikuwa ya kuweka taa. Hii ilikuwa haikwepeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona tukisipoweka taa, maana yake ni kwamba tunakuwa tunaendelea kuiongezea mzigo bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi unapokuwa uweke taa afu klabu tatu zinatumia uwanja wako, unawafanya wafikirie kwamba tunatakiwa tuweke ratiba hapa mchana. Sasa kama unawabana kuwawekea ratiba zote mchana, maana yake ni kwamba unawapa pia ugumu wao katika kupanga ratiba. Lakini tunaamini kwa kuwa mchakato ulishaanza, hatua za mwisho za upatikanaji wa kandarasi zinafikiwa, inawezekana Mungu akijali hata ndani ya mwaka huu kuna vitu tutaviona vinaanza kufanyika, kwa maana ya kwa mkandarasi akaanza kuweka taa, itawarahisishia pia bodi ya ligi TFF kwa maana katika upangaji wa ratiba zao kwenye michezo yao ya ligi kuu.
Wanahabari wamekuwa wakilalamika sana kwenye engo mbili. Eneo la kwanza, sehemu ambayo mmechagua kuwaweka kule, jua linawachoma sana. Lakini pia eneo ni kama linaonekana dogo, hususan zinapokuja kwenye mechi za Simba kabla hajaja Young Africans. Tunaamini pia baada ya ujio wa Young Africans tutegemea kuiona namba kubwa ya waandishi wa habari kwenye mechi hizi mbili. Kuna suluhisho gani ambalo mmeanza kulitatua? Tukianza na tatizo la kwanza ambalo limekuwa shida kweli kweli la jua.
Yeah. Kiukweli tukisema jua hakuna tunaongopa. Na mimi wala sihitaji kuwa Mungu kwenye hili, kwa sababu wakati muda kama huu pale tunaona kwamba jua linakuwepo na waandishi wa habari huwa hawawi comfortable kwenye kufanya kazi yao, hilo na declare. Lakini pia niwaambie tu kitu kimoja, tumeshakuwa tumeliwasilisha kwa viongozi wetu wa manispaa ya Kinondoni. Kiongozi wetu, mkurugenzi wetu ni msikivu sana, alilichukua amelifanyia kazi, na kama ambavyo nimewaambia kwenye issue za taa na mahitaji mengine, vyote hivyo vipo vinafanywa kazi, na naamini muda si mrefu tunaweza tukaendelea kuona pale akapatikanika mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waandishi wa habari kwanza wanakuwa kwenye kivuli, lakini pili wanawekewa mazingira ambayo wanaweza wakawa kwa comfortable kwenye kufanya kazi yao. Tuwaombe, hii kazi ni ya kwetu na wawe na subira. Mtoto huwa hakui siku moja, lakini naamini uvumilivu wao kuna siku moja nao watatusemea kwa wananchi kwamba jamani, tumelia kilio chetu sasa kimesikika. Inawezekana pia wakatoa sifa zingine ambazo wataziona.
Wananchi wa Kinondoni wamepokeaje ujio wa Simba, ujio wa Yanga kuja kutumia uwanja? Wao wanazungumza nini?
Sijafanya utafiti wa moja kwa moja kwenda kwa wananchi, lakini naamini imani yangu hizi klabu zina watu na watu wenyewe ndio hawa ambao tunasema ni wananchi wa manispaa ya Kinondoni miongoni mwao. Unapoletewa klabu kama hizi karibu yako, Burudani lazima itakuwepo, yani furaha ile ya nafsi lazima itakuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema tu, naweza nikawasemea watakuwa wamefurahia. Yani kama kuna mtu alikuwa anatoka Bunju, alikuwa anashindwa kwenda kuangalia timu yake ya Young Africans maybe kule Chamazi au ya Simba Sports Club kule Chamazi, sasa hizi wanasogea tu hapa, gari moja tu. Na niwaambie tu kitu kimoja, hawa mashabiki wa mpira kwa Dar es Salaam hii popote atakapotoka, ndio uwanja pekee ambao upo na entry nzuri kuliko viwanja vingine vyote. Ukipanda gari moja hata kama unatoka Mbagala unashuka Mwenge. Ukishuka Mwenge, yani ukishuka tu kwanza unauona uwanja ulipo. Wala huhitaji kumuuliza mtu, unatafuta tu barabara, hata kama hujaipata main road unaitafuta tu service road, barabara yote ya mtaani unaingia unaenda kutokea uwanjani. Kwa hiyo naamini hawa waliopo manispaa ya Kinondoni hasa eneo la Ila Mwenge watakuwa wamefurahia, wanajua biashara itakuja kuongezeka, watu watakuja, watakula, watakunywa, wenye hoteli watapata wateja. Kwa hiyo imani yangu inanituma hivyo kusema kwamba watakuwa wamefurahi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa mpira?
Mashabiki wa mpira niwaambie tu kitu kimoja kwamba huu uwanja ni wa serikali na uwanja umejengwa kwa kodi zao. Moja, wanatakiwa wajivunie nalo. Haya ni maono ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyasema na kutaka wananchi wapate burudani hiyo. Ameyatekeleza kwa vitendo, na wasaidizi wake ambao wa manispaa ya Kinondoni wametekeleza hilo. Wajivunie kwa sababu ni kodi zao. Lakini la pili ni kwamba tujitahidi kutunza hii miundombinu. Tunapokuwa tunapata viongozi wenye uono wa kutusogezea burudani, tunatakiwa pia tuwaunge mkono. Unapokuja kama unaona kuna sehemu kuna changamoto, ona wahusika, toa maoni yako kwa ustaarabu tu. Ukiona miundombinu fulani unatakiwa kuitunza, itunze. Na bahati nzuri tu kwamba toka tumeanza mashindano hapa hatujawahi kuona changamoto ya mashabiki tukawatolea kero kwamba wameharibu kitu fulani kwa makusudi. Inaweza ikatokea kwa bahati mbaya, lakini sio kwa makusudi. Hatujawahi kuona na wala tuna incident ya namna hiyo kwamba mtu ameharibu kwa makusudi. Kwa hiyo tunawakaribisha uwanja wa KMC waje waangalie burudani. Wamesogezewa huduma na Kinondoni, sijui watataka nini tena. Huduma iko hapa, mpira utakapo, ligi itakapokuwa inaendelea, naamini watu wa manispaa ya Kinondoni na manispaa zingine jirani tena inaweza kutata Bagamoyo, watu watakuwa wanapanda gari moja tu hapa nakuja Mwenge, kwa sababu Bagamoyo makumbusho gari zipo. Kwa hiyo tuwakaribishe sana na tunasema kwamba karibuni.
Asante sana meneja.
Nashukuru sana kaka.